Kwa internet kuna 39% ambao wana asilimia 39 ya upande wa mafuta ambao utapeleka cost of living juu yote. Kuna internet, kuna vitu ambazo ushuru nyingi sana ambao wameintroduce pale. Iwapo hii ushuru yote itaweza kuwekwa pale ndani, tunasema kwamba cost of living, right, itaenda juu katika nchi yetu yote ya Kenya, na ikienda juu inamaanisha kwamba kila mtu atakuwa affected one way or the other, na that one will alone, hiyo peke yake itaweza kubadilisha namna tunahusiana na viongozi wetu, namna tunahusiana kati yetu sisi wenyewe. Kutakuta kwamba hata kazi nyingi sana wale ambao wanawekeza mali yao katika nchi yetu wanaweza kuhama kwenda nchi nyingine. Wakihama, basi tunasema wale ambao walikuwa wameajiriwa kazi na wale ambao wawekeza mali yao hapa watapoteza kazi yao, and that inamaanisha kwamba the number of people ambayo hawana kazi itaenda juu, na ikienda juu, ukosefu wa nidhamu, criminal activities na vitu kama hizo pia zitaenda juu. Yote hayo inaweza kuathiri nchi yetu njia moja au vile, ambayo ita affect kila mwananchi ambaye anaishi katika nchi yetu ya Kenya.
Gisore, nimeweza kusikia baadhi ya wabunge wameanza kuomba msamaha kutokana na yale waliofanya. Wengine wamebadilisha misimamo, na miongoni mwa wale ambao walibadilisha msimamo ni mshauri mkuu wa rais wa masuala ya kiuchumi Bwana David Ndii. Yanaashiria nini haya?
Yaani kuashiria kwamba wamekubali mashtaka. Mashtaka imekubali.
Bado hukumu tu sasa.
Hukumu tu ndio imebaki tuwamalize. Na hiyo ndio mzuri kwa sababu kuna hiyo accountability. Wengine some sense imeweza kuingia pale kugundua kwamba ile mambo ambayo kidogo, unajua ukiwa pale State House umetengewa bilioni 1 kwa vice president, huwezi jua shida.
Huwezi.
Sometimes zile shida unaona za kawaida ni kidogo kwa sababu hutumii gari. Ukitaka kwenda hata hapa Machakos ni ndege. Sasa utakuja usahau. So ndio hiyo maana kwamba watu wameweza kukumbuka mambo inaweza kuwa mbaya. Na mambo ikikuwa mbaya nitarudi mahali ilikuwa. So ndio unagundua kwamba wameanza kuomba msamaha, kusema kwamba oh, hatukuwa tunajua, pole. Kwa sababu hii Kenya ni Kenya ya watu wetu, wa Kenya wote. Kitu ambacho ndugu yangu ameongelea ni kitu kingine ningependa kuongeza ni kwamba katika hii mswada wamesema wametoa ile pesa ambayo inapewa wale watoto maskini hawezi kula kwenda shule, ile school feeding program. Kenya ni yetu sisi sote. Wewe mtoto wako anakula a 3 course meal kwa international school, kuna ule hawezi weka chakula hata anaenda shule ndio akule, na in the process aweze kusoma. Alafu unatoa hiyo, alafu unaanza kutuambia kwamba umetenga fedha fulani ya kurenovate nyumba ambayo already ilishajengwa. Unajua, kuna mambo kidogo inaleta watu waweze kuona kwamba kuna mchezo katika kazi. Kuna zile unconstitutional offices ambazo zimepewa fedha nyingi sana, ambayo hiyo pesa tulikuwa tunatarajia iweze kupelekwa pale. Kuna zile basic minimum reforms. Unajua katika taifa letu tumekuwa na ile political reforms. Sometimes kukishindikana tunasema kama hatuwezi badili constitution, sema kukuwe na minimum reforms. This time ile kitu inahitajika ni economic reforms. We need economic reforms ambazo haziambatani na ile matakwa ya World Bank. Sisi hatukwambia mtu aende kukopa World Bank ama IMF. Kama alikopa hiyo ni mambo yake. Sisi ile tunataka kujua ile pesa yetu tunatoa inatusaidia kivipi? Kwa sababu kama kukopa ulikopa mwenyewe. Na hizo pesa hatuoni ile kitu ilitusaidia. Kitu tunahitaji ni ile tumetoa. Hiyo hata ya World Bank ukikula ufanye yote enda ukule, but ile tumetoa wacha ikuwe na participation, tuweze kuambia imefanya hili, imefanya hili, iweze kutukinga katika hali ya NHIF, iweze kutusaidia watoto wetu waende shule, iweze kutengeneza barabara. Kibaki alikuwepo, hatukuwa tunakopa wakati wa Kibaki, ilikuwa ni 95% tunajisupport. Mbona tusifanye hivyo sasa hivi? Na uchumi uliendelea, watoto wetu walienda shule bila kulipa na kila kitu ilikuwa inaendelea salama. Mbona hii serikali isifanye hivyo? Hilo ndio swali wanafaa kujibu.
Dakika zangu zimesalia chache hapa, nirudi tukimalizia raundi ya mwisho, nikianza na ndugu yangu kule Jimmy Dix. Mwelekeo ni upi hususan kwa vijana tunapoelekea mbele, kwa sababu leo wataandamana, kesho wataandamana, kesho kutwa wataandamana, lakini mwelekeo haswa ni upi?
Bwana Rashid, nisema kwamba sisi ile tunayotaka ni gharama ya maisha iende chini, ikuwe possible. Manake mimi mwenyewe pia nimeshafanya my returns. Hiyo ni kwamba mimi nalipa kodi na sina ubaya kulipa kodi ama siambii wengine wasilipe kodi, lakini nasema lazima gharama ya maisha ikuwe mahala ambapo mwananchi yeyote anaweza akaishi na sio kuwa oppressed, ile tunaita punitive taxation. Maanake ukiangalia kipengele kidogo kama hiyo wanapendekeza mambo ya kuchaji sasa pesa kwa M-Pesa nini, nikishalipa mimi mshahara wangu tayari tax imekatwa.
Hiyo pesa nikienda kutoa kwa banki niweke kwa simu nitumie mzazi wangu shilingi 20,000, uikate tena ya nini? Ushanikata tax. Sasa hii mimi sitaki nichukue nipeleke nyumbani nianze kupanda gari nikampelekee, kwa hiyo ni backward in development. Nataka nimtumie kwa simu, maana yake asipokee kwa haraka afanye mambo. Kama kuna ndugu yangu mwingine hapo shule nimsambazie kidogo, maana yake unajua kuwa Afrika tuko communal, tunasaidia watu wetu.
Kweli.
Kwa hivyo na tax tena ya nini? Ushanikata mshahara ulipoingia. Tena kama ni assets, ni gari nishanunua. Ukiangalia karibu nusu ya hiyo pesa ilienda kwa taxes mbalimbali. Serikali walichukua tax nikinunua hiyo gari. Hiyo gari ya kunipeleka labda pale kazi na nirudi nyumbani. Tena nikienda kununua mafuta kuna tax, tile kuna tax. Tena wataka nianze kulipia hiyo asset niko nayo nyumbani inisaidie, niletee fedha, sio matatu. Iniletee biashara yoyote. Lazima unajua tunasema tunataka, ndugu yangu amesema tunataka economic reforms. Lakini hizo reforms zitatoka wapi kama vichwa za watu zimejaa maji? Lazima wale ambao ni waelekezi kule mbele wakuwe watu ambao wanachambua mambo kwa usawa, na wakuwe ni watu ambao wanaeleweka na watu ambao wako na ile goodwill, ile nimesema mapenzi mema, wakuwe na goodwill for the people, kutumikia wananchi. Maanake sisi yale ambao tunaomba sio mambo magumu. Hamna haja waanze kukata tax kila kona. Ukinipatia kitu nataka unakata tax, nikienda kutumia unakata tax kila kona, kwa hiyo fedha by the end of the day yote inisaidie chochote. Hiyo unasema kwamba lazima hizo taxes zikuwe understandable. Na tena hizi nchi ambazo tunazifananisha nazo, hizo ni nchi ambazo zinapea watu free services. Na nimesema mimi juzi nimetoka kule Europe, nikaangalia system nikaona kweli tax iko juu, lakini unaona education yote ni free, unaona hadi university ni free. Ukiangalia hii budget ilikuwa imekata kwa agriculture, ilikuwa imekata kwa health, ilikuwa imekata kwa education. Na hizo ndio basic, hizo ndio msingi. Kama tunaibadilisha bara la Afrika, lazima tuangalie mambo ya science na technology, investment. Ya maana yake kama tutawekeza kwa investment, basi hata kesho tutakuwa tukiomba ndio tuendelee, tutakuwa tuna import. Na hii mambo importation ndio bado inazidi kufanya nchi yetu tukue independent. Mpaka staples.
Asante. Asante Nick, kwa sababu ya muda naomba tu nikukatize hapo. Na bwana Chris, na wewe kwa dakika moja umalizie, alafu Gisore atufungie kipindi.
Ningependa kuongea na wenzangu ambao tuko katika vitendo vya udhibiti wa usalama.
Naam.
Kile ambacho ningependa kuambia wenzangu, tafadhali tuangalie hivi sasa kwamba mambo yamebadilika. Wananchi wametoka katika ile mswada wa kitambo wa kuangalia siasa, wa kuangalia maandamano kutokana na egemeo siasa, ukabila na chama ambacho mimi nakipenda. Wameingia sasa kuangalia suala nyeti. Na waomba wenzangu, tafadhali tuketi chini tuweze kuangalia mabadiliko ambayo yanafanyika katika duniani hapa duniani kwetu, na tuweze pia kuimitate the same same thing, na tutumie mbinu ambazo zinaweza kuzuia kwa 1% au zaidi ukosefu wa usalama. Lakini kwenda pale na kutumia force, excessive force, lazima iwe kwamba inabidi hiyo force itumiwe, lakini wakati ambao haifai kutumiwa, basi tumie mbinu ambazo zinaambatana na vile vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu yote. Tusifanye biashara na maisha ya watu. Kwa viongozi, tusifanye biashara na maisha ya watu kabisa. Yeah? Kwa executive, kama ni kuomba, kama tumeomba fedha, tupate njia nzuri ambayo tunaweza kulipa hii fedha ili mwananchi wa kawaida asiweze kuumia ama kuweze kuongeza tax vile ambao wanaongeza sasa hivi, vile mwenzangu amesema. Hiyo ningependa kuelezea.
Alright. Asante Chris na Gibson, na wewe tufungie na mbwa tumalize.
Yangu Rashid ni kusema kwamba serikali yetu inafaa kugutuka kwa sababu kidogo ndio inakaa imerudi nyuma kidogo. Kuna ile regressive thinking ambayo kidogo haiwezi saidia Mkenya. Ukiangalia ile budget ambayo inajua uzuri wetu the whole of the East African Community inasomwa siku moja. Ukiangalia ile ushuru ama ile pesa ambayo budget ilisoma pale Tanzania, Uganda na ukicompare na ya Kenya, ya Kenya imeenda kama double. But at the end of the day, mimi nimetembea hizi nchi mbili, unapata kwamba ile taxes za Tanzania zimefanya mengi na ya ambayo yanaweza kuonekana kuliko ile Kenya inafanyika. Sasa niambie, ile inafaa kukua mingi na inafaa kufanya mingi, but haijafanya kitu yoyote. Na tunaweza kupata kwamba hii pesa mingi inaingia katika mifuko ya watu katika ile budgeted corruption. Serikali yetu iweze kuangalia hayo maneno ya budgeted taxation na ifanye economic reforms.
Okay. Naam, mtazamaji, dakika moja imesalia kuweza kutimia saa 3 kamili. Saa 3 kamili John Angare atakuwa anatuletea taarifa ya habari na GoodmorningKenya upande wa pili itakuwa inaendelea. Basi kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, asante sana wageni wangu ndani ya studio, Jimmy, Chris na Gisore. Tutakutana tena wakati mwingine. Asante.
Sana wapiga picha wangu hapa ndani ya studio, vile vile pia waelekezi wangu Nancy Kemunto, Dennis Chisaka na Geoffrey Onditi, bila kusahau mafundo wa mitambo wote upande wa runinga na upande wa redio. Nasema bila nyinyi hii kazi isingefanyika, na washukuru sana. Kwa niaba ya mwenzangu Dora Manya, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Hadi Jumanne ijayo, kipindi sawa na hiki, ila wageni Mungu ndo atakuwa anajua ni wageni gani, kama ni Gisore, kama ni Jimmy, kama ni Chris ni Mungu, kama ni Mora ni Mungu. Kwaherini kwa sasa. Asanteni sana.